Serikali ya Kenya imesema kwamba manufaa ya mradi wa reli ya kisasa ambayo itaunganisha Kenya na mataifa jirani ya Afrika Mashariki yanazidi deni kubwa ambalo litakuwa hapa nchini Kenya pindi tu mradi huo utakapokuwa umekamilika.
Waziri wa Uchukuzi James Macharia, ambaye amezuru mradi huo mjini Mombasa miezi mitatu kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya safari ya Mombasa hadi Nairobi kwenye reli hiyo, amesisitiza kwamba uchumi wa taifa utaimarika mbali na kupunguza muda wa usafiri. Leila Mohammed ana mengi zaidi.
Kutoka angani, eneo ambalo magari moshi yatasimama kupakia na kupakua mizigo mjini Mombasa inavutia kwa macho. Eneo hili ni kama kilomita 1 kutoka gati mpya ya bandari. Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, usafiri wa maji na ardhini unategemeana hasa katika kusafirisha mizigo na watu.
Utawezaje kuwahudumia wale ambao ni walemavu, watoto wadogo, watu wazima ambao ni wazee na hawawezi kupanda ngazi?
Vile imekuwa design ni mzuri sana, kwa hivyo italeta watu wengi. Walemavu tume provide lift ile ya kuleta watu kutoka chini. Kuna tunnel kutoka chini, yaani mtu anaweza kuja ukiwa na wheelchair.
Mkurugenzi mkuu wa bandari amepuuza madai ya wanasiasa kuhusu kuwekwa kwa vituo vingine vya kuhifadhi shehena za bandarini.
The port is in Mombasa. There is no way you can carry this ocean to Naivasha. So the clearing has to be done in Mombasa.
Waziri Macharia aliyezuru mradi wa SGR na mingine ya ujenzi wa barabara itakayotumika sambamba na reli amesema kwamba safari ya kwanza ya Juni mosi itatimia na amewataka Wakenya kuondoa hofu kuhusu gharama ya mradi wa SGR.
You have more revenues, more incomes, Kenyans, you have better benefits, and therefore the issue about debt will not arise.
Kituo cha gari moshi cha Mombasa Magharibi ni kimoja kati ya viwili vikubwa kati ya Mombasa na Nairobi.
Waziri amesema kwamba amewapa hadi Mei 15 kuweza kukamilisha mradi huu.
Tarehe 15 mwezi wa Mei tuta hand over, tutakuwa tumemaliza kabisa kila kitu.
Kenya imekanusha madai kwamba reli hii imegharimu sana na ni duni ikilinganishwa na ile ya Ethiopia.
Ethiopia, as a matter of fact, is class 2. By class 1, what it means is that you can, for example, have two containers stacked onto each other. So we can carry more load compared to the one they have in Ethiopia.
Waziri alikagua ujenzi wa barabara ya kutoka uwanja wa ndege wa Moi kupitia Changamwe hadi mjini Mombasa na vilevile eneo la Dongo Kundu ambalo litakuwa na barabara ya kupitia Miritini hadi Mombasa kutoka kwa kituo cha reli cha Mombasa West. Leila Mohamed, NTV, Mombasa.